Kikosi cha zimamoto na uokoaji katika manispaa ya Moshi nacho hakikuwa nyuma kuhakikisha kwamba moto ambao umezuka hapa majira ya saa 5 za usiku unakabiliwa vilivyo. Nimepata nafasi pia ya kuzungumza nao kutaka kujua ni namna gani ambavyo wamepambana na moto huu na athari ambazo zimetokea mara baada ya moto huu kuunguza soko hili.
Majira ya saa 6 na dakika 34 tulipokea taarifa kwa njia ya mtu kufika kituoni aliyejitambulisha kwa majina ya Lameck Mzirai na kutupa taarifa ya kwamba soko la manispaa ya Moshi, soko la Mbuyuni linateketea kwa moto. Baada ya kupokea taarifa hizo, askari kwa kutumia gari namba ZT 095 walielekea katika eneo la tukio na kwa kushirikiana na kikosi cha zimamoto cha kiwanda cha sukari TPC walianza kazi ya uzimaji moto majira ya saa 6 na dakika 54. Kwa hivyo shughuli ya uzimaji wa moto tumekuwa nayo tangu muda huo wa saa 6 na dakika 54 usiku mpaka majira haya asubuhi, kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa sana na ulihitaji kiwango kikubwa cha maji, lakini pia ulihitaji na miundombinu mingine ambayo ilikuwa kwa wakati huu ilikuwa kidogo ina changamoto. Kwa hivyo kwa vifaa ambavyo tulikuwa navyo kutumia gari la kiwanda cha sukari cha TPC tumeweza kufanikiwa. Kama mnavyoona moto umeshadhibitiwa kwa asilimia, niseme kama asilimia 95. Kilichobaki kinachoendelea hapo ni kuangalia tu zile sehemu ambazo zitakuwa zina masalia madogo madogo tu ya moto ambao utakuwa haujazimika, lakini eneo kubwa la moto umeshadhibitiwa na umeshazimwa. Lakini pia soko hili limeteketea kwa asilimia zaidi ya 95, kwa maana ni eneo dogo sana ambalo liliweza kuokolewa. Ukiangalia tu ni eneo la juu pale ndilo ambalo moto ulidhibitiwa na ukaweza na baadhi ya vitu vikaweza kuokolewa, lakini asilimia kubwa ya soko hili limeweza kuteketea. Ujenzi wa soko hili ulikuwa haujazingatia miundombinu ya kizimia moto, kwa maana kuna vifaa ama kuna miundombinu ambayo ingeweza ikasaidia sana katika udhibiti wa hili janga la moto. Kwa mfano, kuna mabomba maalum ya kuzimia moto zinaitwa fire hydrants. Kwa soko hili tulikuwa tuna fire hydrants moja ambayo pia wakati askari wangu wamefika hapa kupambana na moto, baada ya kufungua fire hydrant ile ilikuwa ina kiwango cha chini kabisa cha maji, pressure ilikuwa ni ndogo, mgandamizo wa maji ambayo unaotakiwa angalau ni wa lita 2000 kwa dakika, lakini ile ilikuwa kwa kiasi cha chini ya lita 2000 na mia lita 2000 kwa dakika. Kwa hivyo tungekuwa na hizi fire hydrants angalau hata tano kuzunguka katika kila pande ya soko, moto tungeweza tukaudhibiti vizuri sana. Kwa hiyo changamoto ya kwamba tunakuwa na masoko lakini miundombinu yake inakuwa kidogo haijatosheleza, haijakidhi yale matakwa ya usalama wa moto.
Ubovu wa gari la zimamoto kwenu limezungumzwa, hili likoje?
Kwa sababu ule ni mtambo, gari la zimamoto sio tu gari, ni mtambo unahusisha vitu vingi. Kwa hivyo gari ilikuwa na hitilafu, lakini kwa sababu swala la kuzima moto ni swala ambalo ni mtambuka, tunashirikiana na baadhi ya wadau. Ndio maana na sisi kama zimamoto tulifika kabisa eneo la tukio mapema, lakini kwa kushirikiana na kiwanda cha sukari cha TPC, ambao pia kuna wakati wakipatwa majanga huwa wanatuita na sisi tunashirikiana hivyo, wanatuita na sisi pia huwa tunawaita. Kwa hivyo tuliwaita kiwanda cha TPC ndio ambao tuko nao mpaka sasa hivi katika hili zoezi la uzimaji wa moto.